Na mtazamaji, na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya vijana 120 kutoka Bobasi, kaunti ya Kisii wamefuzu baada ya kunufaika na mpango wa serikali ya mafunzo mitandaoni kwa vijana maeneo ya mashinani. Serikali imeweka mikakati hiyo ili kubuni ajira mitandaoni na pia kufanikisha biashara zaidi. Katibu wa Wizara ya Mawasiliano Stephen Isaboke anaongoza shughuli hiyo ya kupiga jeki mpango huo ili kunufaisha zaidi ya kaunti 30 nchini. Crispin Otieno anaungana nasi moja kwa moja kutoka Nyamache kwa mengi zaidi. Labda pengine utueleze Crispin, wamepokeaje ama pengine masomo yao yameweza kuwanufaisha vipi na sasa hivi wamejipanga kufanya kipi?
Namba Rashid, hapa nipo katika uga wa shule ya upili ya Bogesaka maeneo ya Nyamache, eneo bunge la Bobasi, kaunti ya Kisii, ambapo ni siku kubwa kwa vijana ambao wanatoka maeneo haya na hususan katika kaunti ya Kisii kwa ujumla, kwani vijana wamepata mafunzo kabambe kuhusiana na masuala ya kidijitali, mafunzo ambayo wamekuwa wakipata kwa muda sasa, na ni njia moja wapo tu ya serikali inavyohusisha kushirikisha vijana ili kupata huduma za mitandaoni na vile vile jinsi tu ya kujiajiri mitandaoni. Na hapa nipo na baadhi ya vijana, niko na wale ambao ni walimu wao, nataka tu kusemezana nao alafu waweze kutuelezea tu umuhimu wa shughuli hii nzima. Tuambie unaitwa nani, alafu leo ni siku kubwa tunapotarajia viongozi, yule katibu mkuu katika Wizara ya Mawasiliano Stephen Isaboke. Tuambie vijana wamefanya nini?
Kwa majina naitwa Adams Makau, mimi ndio mwalimu katika program ya DigiTrack, which is an initiative ya Huawei in partnership with Computers for Schools Kenya. Kwa hivyo leo tunakuja kusherehekea vijana 120 ambao walijifunza masomo ya dijitali hapa Kisii County. Tumekuwa hapa kwa muda wa mwezi mmoja na vijana wamejifunza kuhusu kutumia kompyuta, wamejifunza maneno na entrepreneurship, digital marketing na online safety.
Na vile vile vijana ambao wana ama mmekuwa mkizunguka maeneo mbalimbali, wale ambao wanapaswa kufanya kozi kama hizi wanapaswa kuwa na nini hasa?
Program yetu, it doesn't select anybody, so nobody is, we target everyone. It's a sort of an inclusion program, so we train anybody who is willing to come and do the training, or anybody who wants to gain the digital skills, from the young to the old, so tuna include kila mtu.
Asante sana. Nataka tu kuzungumza nao vijana ambao wamepata mafunzo haya. Tuanze na huyu hapa, tuambie unaitwa nani, wewe mpaka sasa umenufaika kivipi kutokana na mafunzo ambayo umekuwa ukiyapata katika maeneo haya?
Jina ni James Kea. Mimi ni mmojawapo wa wanafunzi ambao walijiunga na huu mchakato mzima wa kusoma masuala ya tarakilishi pamoja na kidijitali. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba ni masomo ambayo yamekuwa ya muhimu sana, hasa tumepata mafunzo ambayo hatukuwa nayo, mafunzo ambayo yatatuwezesha kujiajiri. Unajua kwa sasa hivi katika hii karne ya 21 tuna ukosefu wa kazi. Pia masomo haya yatatusaidia kuunda biashara mbalimbali mtandaoni, na vile vile masomo haya kuna baadhi ya masuala muhimu kama vile masuala ya aswa
Endelea.
masuala ya security, online security. Pia masuala kama hayo tumepata, na pia wanafunzi ambao tulijumuika nao wamekuwa wakufana sana, na walimu wetu wametusaidia sana katika kazi na mchakato mzima kuhakikisha kwamba tumepata mambo ambayo yatatusaidia katika kujenga maisha yetu ya sasa na ya baadaye.
Asante sana. Hatuna mwingine hapa. Wewe pia umepata mafunzo haya. Tuambie umetoka maeneo yapi?
Mimi kwa majina ni Thomas Nyabuga Monari. Nimepata kunufaika na mafundisho haya na naona hii mafundisho itanisaidia sana haswa kwa biashara kidogo ambayo niko nayo kufanya marketing, kwa sababu Hiyo biashara kwa sasa naona watu tumevuka, tumeenda digital. Kwa hivyo nikitumia hii mafundisho nimepata, naona nitaongezea biashara yangu, kwa sababu kwa sasa nafanya ukulima ya kuku, nafuga kuku, nauza, niko na biashara kidogo pale Igare ya kuuza gas, hata kinyozi iko. Kwa hivyo nitatumia hii mtandao kuendeleza na kujulisha watu wengi ndio nipate faida ama wateja wengi. Naona hii mafundisho itanisaidia sana. Asante sana kwa wenye kuleta hii program.
Shukran sana.
Asante.
Nataka kuzungumza na kina dada, sijui nani yuko karibu karibu katika runinga ya Citizen. Tuambie unaitwa nani? Wewe pia unaweza zungumziaje kuhusiana na mafunzo ambayo umepata hapa kwa takriban zaidi ya ni mwezi mmoja sasa?
Yeah, asante sana kwa nafasi. Kwa majina ni Diana Kwambuka Onyego. Pia mi nilikuwa kwa hili somo ambalo tuliletewa kufunzwa juu ya kompyuta. Tumefunzwa juu vile tunatumia biashara yetu kwa online na hizo marketing. Kama sisi tunalimanga shamba, tuko na vitunguu, tuko na mboga, pia tumefuga kuku, lakini hatukuwa tunajua suluhisho ya kuziweka online ili tupate marketing, tuchukue ili tupate njia ya kuziuza. Sasa tumefunzwa na tumejua jinsi ya kutumia online. Tutakuwa tukifuatilia hayo masomo na kuweka hizo vitu kama kuku tukiweka kwa online ili tupate market huko nje.
Asante sana.
Asante.
Naam, kuku wakiwekwa online ili wapate market. Nataka kuzungumza naye wale ambao ni chifu na manaibu wao katika eneo hili. Tunapozungumzia programu hii ambayo imeendeshwa katika eneo hili la Bogesaka, mtatuambia kama chifu, tutaongea na huyu hapa. Okay, sawa. Tuambie unaitwa nani?
EACC. Mi naitwa Wycliffe Chepkwony. I'm the Assistant County Commissioner, Nyabite Division in Nyamache Sub County, na eneo hili nasimamia, na bahala ambapo training ilikuwa inafanyika ni area yangu, na vile program imekuja, tunashukuru PS Mr. Isaboke ambaye alileta hii training na ikikuwa pamoja na Huawei, kwa sababu wale vijana ambao wamepata nafasi kwenda kufundishwa digital skills itasaidia kuhamasisha watu hata na mambo ya drug and substance abuse. Itasaidia hata na wao kujiajiri, watu wao watajitafutia kazi, na tena wakati wakifanya kazi hata watasaidia wale wazazi wao ambao ni wakongwe wakati wa kufanya marketing ya vitu ambao wako nayo. So hii training imekuwa ya manufaa sana na inasaidia kupunguza ile crime rate ya area yetu. Inasaidia sana, tunashukuru na tunaomba tena hii program iwe replicated in the whole sub county ili vijana wengine wasaidike.
Asante sana. Naam, shukran sana. Na vile vile Rashid, ni programu ambayo pia itahusisha baraza la wanahabari katika taifa hili. Tunatarajia pia afisa mkuu wa baraza la wanahabari nchini Omwoyo kufika hapa pamoja naye katibu mkuu katika wizara ya mawasiliano Stephen Isaboke. Kwa hivyo ulivyosikia hapo, tutakuwa tukisalia hapa tunasubiria viongozi waweze kufika katika eneo hili, kisha tutakuwa tukijua kile ambacho viongozi hao watakuwa wakizungumzia kuhusiana na maswala yanayofungamana na mitandaoni na jinsi ambavyo wanahusisha vijana ili kunufaika na mchakato huo mzima, sio tu wakati huu bali katika siku za usoni. Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa maelezo hayo. Kama unavyosema unasubiri wadau.